Hatimaye mmekuja, naiona kama shubiri michango ya kanisa. Kwangu mtasubiri, sadaka inatosha. Eti mchango wa ujenzi, wakati nimepanga jamani. Sikia, nimeiweka mipaka kwa ili hamtotoka. Viongozi wa jumuiya mkija ni kalenda, ni muda mtaupoteza, hatimaye mtachoka. Eti mchango wa ujenzi, wakati nimepanga ndio haipo.
Acha bwana. Jamani, tembeleeni kumbi za starehe mkayaone maajabu. Waumini hawa hawa utawakuta meza hii zungusha tena kwa bili yangu, lakini michango ya kanisa wanaiona michungu. Hebu acheni jamani, tuijenge nyumba ya mababa, tusogeze huduma karibu.
Natoka nyumbani na 3,000, sadaka buku nimeandaa, shukrani natoa, mara tena sonzo la tatu. Jamani, ndiyo maana tunasali kwa manyatu, eti ujenzi, eti mchango wa ujenzi, na kati nimepanga tena. Jamani, benchi tu benchi, viongozi wamesimama wanakumulika kwa tochi benchi kaa, ila wao huwaoni sonzo kuchangia.
Jamani,
Eti mchango wa ujenzi na kati nimepanga.
Jamani, parokia yenye vidume na wamama wenye nguvu, vijana wa kike na wa kiume walio na uelevu, japo tuna mambo mengi, zitaisha kwa nguvu. Tujenge nyumba ya baba, tusogeze huduma karibu. Kweli michango ni mingi, tunaitaka wenyewe. Tungetoa zaka ya kweli sote, mimi na wewe, hakika tungefika mbali. Tunakwamishana wenyewe. Tujenge nyumba ya baba, tusogeze huduma karibu.
Sikia, sikia. Bora wapige madikodiko, kumtolea Mungu ni mwiko. Pondeni raha mchanganyiko, mbinguni hayo hayako. Karibuni wageni kwa mwaliko, tutimize maandiko, tuijenge nyumba mababa, tusogeze huduma karibu. Kwa hili mnahuzunisha, unapaswa kuombewa, wala hujalazimishwa, ni wajibu wako kujitoa. Nyumba tukiijenga, huduma tunasogeza. Tuijenge nyumba mababa, tusogeze huduma karibu.
Ndio dada, subiri subiri.